Manispaa ya Bukoba sehemu moja ni ya nchi kavu na sehemu nyingine ni ya ziwa. Tunazo fursa za uvuvi katika ziwa Victoria. Tunavua dagaa, tunavua samaki mbalimbali wakiwemo sangara, sato na kadhalika. Tunafanya uvuvi. Upo uvuvi mdogo na uvuvi mkubwa. Uvuvi mdogo ni ule ambao wananchi wanajikimu wao wenyewe kupata kitoweo pamoja na kuweza kuendesha maisha yao madogo. Lakini vile vile tuna viwanda vikubwa ambavyo vipo vinavyofanya. Tuna kiwanda kimoja kinaitwa Supreme kinachotengeneza minofu ya sangara, na tuna viwanda vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo mojawapo ya fursa ambayo ipo kwetu ni fursa ya maeneo ya viwanda. Tunayo maeneo ya kuweza kujenga viwanda. Tuna takriban tunazo ploti kama 30 ambazo zimepimwa kwa ajili ya viwanda vidogo na vya kati, vikubwa na vile vya kati na vidogo sana, ambavyo ni vinahitaji kati ya eka 2 mpaka eka 5 au hekta 2. Tunayo hiyo. Lakini kuna fursa vile vile ya biashara. Kuna biashara ya dagaa ambapo watu mbalimbali wanakuja kununua, wageni pamoja na nchi za jirani, na kuna fursa ya mazao ya samaki kwa maana ya mabondo, na yenyewe ni biashara ipo. Na vile vile kuna fursa nyingine ya kahawa. Katika kilimo nimesema kuna nchi kavu na nchi ya majini. Tunavyo viwanda viwili vya kahawa, lakini hivyo viwanda vyote viwili ni kama asilimia kubwa vinaweza kuchakata zao la kahawa. Kwa hiyo ina maana tunayo fursa ya wawekezaji kama wanaweza wakaja wakaanzisha kiwanda cha kahawa na hata kiwanda cha chai. Tuna sehemu fulani inalima chai. Lakini vile vile tuna zao la migomba ama ndizi, na hizi ndizi mara nyingi zimebaki tu zikitumiwa kwa ajili ya chakula. Lakini sasa tunafikiria sasa ndizi zinaweza zikachakatwa. Wako wanaoweza wakachakata wakaanzisha hata waini ya ndizi. Kwa hiyo tunazo ndizi za kutosha. Lakini vile vile tuna zao la vanila ambalo lenyewe limeshika kasi sana. Kilo ya vanila kwa sasa hivi ni kati ya shilingi 150,000 mpaka 200,000. Na tuna kama miche 5,800 hivi, na wakulima wasiozidi kama 100 hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba bado kuna fursa, kwa sababu zao limeonyesha kwanza zao lina soko na ni zao ambalo linaweza likapandwa likawa kama zao jumuishi na mazao mengine. Unaweza ukapanda kahawa, ukapanda na vanila, ukapanda na mgomba, linakubali. Kwa hiyo na lenyewe tunajaribu sasa kulipromoti ili na lenyewe liweze sasa kushika kasi, kwa sababu soko lipo na wafanyabiashara wengi wa kutoka nchi za jirani wanaonekana kulipenda zaidi. Na vile vile tuna fursa ya viwanda kwa sababu tunalo soko. Kama nilivyosema kwamba mji wa Bukoba uko katika strategic. Watu wote wanaoingia Tanzania wakitokea kaskazini na kaskazini magharibi lazima wafike Bukoba. Tunazo fursa za mahoteli, tunazo bichi kama hizi ukiziona, na ni bichi nzuri ambazo bado hazijachafuliwa. Mtu anaweza akajenga hoteli za kitalii na watu wakafika hapa, na bado maji ya ziwa ni mazuri. Lakini fursa nyingine ni ule amani na usalama na hali ya hewa nzuri kama ambavyo mnavyoiona hivi, ambayo mtu ukikaa hapa wala huwezi ukachoka ama ukajisikia tofauti. Haina joto sana wala haina baridi, na ni sehemu ambayo ni nzuri ukiona. Tunaweza tukasema ni kama mwaka mzima ni greenish.
Ni tofauti na sehemu zingine za Tanzania ukiona. Kwa hiyo ina maana inavutia, hata mtu akiweka hapa inakuwa ni rahisi sasa hata watu kuja kutembelea. Juzi juzi hapa nilikuwa na wageni wa kutoka nchi ya Demosos, Denmark kule, walikuja kutembelea, ni marafiki zetu, wanaona kwamba hali ya hewa ya kwetu ilivyo ni nzuri zaidi na inavutia na inapendeza. Kwa hiyo tunayo hizo bichi na lakini vile vile tunayo masoko, kwa sababu watu ambao tulio nao hapa Bukoba wanakaribia 200,000, ni soko tayari, lakini tuna mwingiliano wa watu mbalimbali wanaoingia kila siku. Tuna mabasi yanayotoka Kampala yanapita kwenda Dar es Salaam na yanakuja zaidi ya mabasi kama 50 yanaingia na kutoka, mengine yanakata hapa yanaelekea mpaka kwenda mpaka Kigali na mengine yanaenda Uganda. Lakini vile vile tuna fursa ya uwanja wa ndege kwa mwekezaji yoyote yule ambaye anayehitaji biashara yake iende haraka, anahitaji usafiri. Tuna uwanja wa ndege ambao unaopitika na tuna ndege ambazo kwa siku mara mbili zipo za kutoka hapa zinaenda uwanja wa ndege wa Mwanza, zinaenda Dar es Salaam asubuhi na jioni. Kwa hiyo tunao usafiri ambao ni reliable, lakini vile vile tuna barabara zipo kwamba zinapitika kwa mwaka mzima, na yenyewe hiyo ni mojawapo ambayo inayotufanya sisi tuone kwamba Bukoba manispaa ni sehemu nzuri ambapo mfanyabiashara anayehitaji kufanya biashara ya haraka haraka ni rahisi sasa kusafiri ama kusafisha. Tunayo mitandao mbalimbali ya mawasiliano kama simu, Voda, TTCL, Airtel, unaona na kadhalika, ipo na inasikika muda wote. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba mtu yeyote yule anayehitaji kufanya biashara anahitaji mawasiliano ambayo ni ya uhakika.